Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na simulizi yetu hii inaitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha, sehemu ya 10. Kama endapo hujasubscribe channel yetu, gusa kitufe chenye alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa umesubscribe, utakuwa ni wa kwanza kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala ambazo zinarushwa hewani katika kituo hiki. Tunachokuomba, subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mawazo yako. Karibu sasa katika sehemu yetu ya 10 ya simulizi hii. Alitimua mbio Rama, akakimbia moja kwa moja. Hakutaka kuendelea kubaki hapo kwa sababu ameshaambiwa na Happiness kwamba anaweza akaitiwa mwizi. Na kweli yeye hapo ndo mara ya kwanza ya kuweza kumkimbiza na hatimaye akafika nyumbani kwa marehemu William. Kwa hiyo yeye ndiyo mara ya kwanza kabisa kufika hapo, kwa sababu alikuwa hataki kabisa kuja kujitambulisha, ingawa uchumba wake yeye na Loveness manake ulianzia kule sehemu ya biashara ambapo Loveness alipokuwa anauzia biashara. Baada ya muda, moja kwa moja watu walikuja pale nyumbani, wananzengo ambao ni wengi tu, wakaendelea na msiba pale na hatimaye wakamzika Bwana William. Ukawa ndio mwisho wa kuweza kumuona duniani, maskini ya Mungu. Loveness pamoja na mdogo wake Happiness wamebaki wapweke na mama yao Sarafina, lakini hakuna namna ya kufanya, manake hayo yote ni maisha. Waliendelea kukaa mpaka pale msiba ulipoisha, baada ya siku 6 zilizopita mpaka wiki. Wengine ndo waliamua kutoa kabisa mpaka na makapeti wakaondoka. Hapo ikabidi wote waanze kusahau kile kilichotokea, kwa sababu msiba tayari umeshatokea, na kama ni kulia wamelia sana, kwa hiyo wakaendelea na maisha mengine. Kama kawaida, Loveness akaenda kuuza viazi kama ilivyo kawaida yake, na wateja baada ya kuwa wanakuja kununua, hapo hapo alijitokeza tena Ramadhani, akawa amekuja, na alipofika akaanza kuzungumza huku akisema, yaani aisee, naomba unisamehe sana, nisamehe sana Loveness, sikuwa nikitambua upeo wako kwangu kwenye maisha yangu itakuwaje. Nimegundua kumbe unanipenda licha ya kwamba una matatizo, lakini uliweza kuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini Love, basi na wewe naomba unisikilize, nipatie mapenzi, mimi nakupenda. Kwa nini unaendelea kuninyimanyima? Mimi nimeshakwambia umepata mwanaume ambaye atakayeweza kuishi na wewe na nitakutunza. Sasa hayo mambo gani ya kuendelea kujifanya kama vile huelewi?
Loveness akazungumza huku akisema,
Ni sawa, lakini unajua nimepitia maisha magumu sana. Yaani wewe nimekuamini nikijua moja kwa moja tutakuwa pamoja katika shida na raha. Lakini cha kuja kunishangaza eti ukanichukia tu kisa sijakupa mapenzi, na hata kuja kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kimetukuta sisi hamna. Ehe, hiyo ndiyo maana nilikwambia njoo nyumbani. Nilikuwa namaanisha hata babangu angeondoka duniani ameshakutambua kwamba unataka kuwa mume wangu, lakini wewe ulibisha. Ona sasa yaliyonikuta.
maskini ya Mungu. Loveness baada ya kuanza kujikumbushia kifo cha babake alianza kulia tena. Watu sokoni wakaanza kutaamaki, kuna nini ambacho kitakuwa kimetokea? Kwani huyo kaka atakuwa amemfanyaje huyo binti? Kwa hiyo moja kwa moja walimkamata Ramadhani na kuanza kumhoji. Lakini Ramadhani alijitetea hapa na pale, akasema huyu alipatwa na msiba, na baadhi yenu ambao mnauza naye hapa bidhaa inawezekana mkawa ni wananzengo na mlifika msibani mliona Bwana William alishaga fariki. Kwa hiyo hapa ni kama anakumbukia, kwa sababu msiba sio wa muda mrefu. Baada ya kujitetea hapa na pale, walijaribu kumhoji Loveness ili kuweza kupata taarifa ambazo ni kamili, na kweli hata yeye aliwaambia kwamba anajisikia uchungu baada ya kuondokewa na baba yake, kwa sababu ndiye aliyekuwa mtu ambaye anawatunza vizuri kiasi kwamba mama yao hawakuwa na imani kama endapo anaweza kuwatunza akiwa yeye peke yake. Ndipo kijana Ramadhan Abdulaziz wakamwachia, na hatimaye kila mmoja karudi katika biashara yake, na wale wateja wakaanza kununua kwa kila mtu, kila muuzaji ambapo alipokuwa. Manake wote waliacha wakaja kushangaa hilo tukio ambalo lilikuwa limetokea. Hatimaye Ramadhani alianza kuzungumza huku akisema, umeona sasa Loveness, haya mambo ya kuanza kukumbukia zamani na kuanza kulia sio mazuri. Najua kweli unapitia wakati mgumu, lakini inatakiwa basi uelewe. Ukipendwa basi pendeka, usianze kunani, unaanza kulialia. Wewe unafikiria kulia ndo kuyamaliza. Mimi nimekuambia nitakuwa na wewe bega kwa bega, ni kwa sababu tu ndiyo kweli sikuja kujitambulisha, na kweli baba mkwe ameondoka duniani, samahani, lakini usilie. Ameondoka duniani nikiwa sijamuona. Lakini haya yote nilikuwa najipanga kwanza na ningekuja, lakini sinaomba ukimaliza twende moja kwa moja mpaka nyumbani basi ukanipe kidogo kwanza ndo unauchangamsha mwili, na halafu pia hata mawazo yanaweza yakaisha. Baada ya kuambiwa maneno kama hayo, moja kwa moja alikubali na hatimaye akaendelea kuuza. Hatimaye yalipoisha yale mazao, yani viazi vikiwa vimeisha, aliondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Ramadhani. Moja kwa moja alifika pale nyumbani na hatimaye akaingia ndani.
Na kumkuta Ramadhani yupo, alikuwa na yeye akisikiliza mziki kwenye redio hapa na pale. Kwa hiyo akawa amepitia pale. Baada ya kuwepo mle ndani moja kwa moja, kumbe hakujua mama yake Bi Salma akawa ametokea moja kwa moja akaja. Hatimaye akaanza kuzungumza huku akisema, "We Rama, ina maana huyu ni nani?" Ramadhani akazungumza huku akisema, "Huyu mama ni mchumba wangu, ndo mchumba ambaye mimi nimemchagua kuanza kuishi naye katika maisha yangu." Sawa binti, karibu. Tuambie binti, unaitwa nani? Alianza kusita sita, ataje jina gani? Ameanza kuwa na wasiwasi, lakini alijikaza kisabuni. Hatimaye akaanza kuzungumza huku akisema,
Mama, kwa majina mimi naitwa Loveness William.
Bi Salma akazungumza huku akisema, "We Rama, huyu anaitwa Loveness, wewe ni Ramadhani Abdulaziz, unamuoa vipi? Love, utakuwa uko tayari kubadilisha dini?"
Mama, hapana. Mimi siwezi nikabadilisha dini kwa kweli. Naomba mnisamehe kwa hilo.
Bi Salma akazungumza huku akisema, "Hehe, Rama, naomba endelea kutafuta mwanamke, hapa hujapata bado." Ramadhani akazungumza huku akisema, "Mama, mbona mnataka kunikazia wakati mimi mwenyewe ndo nimemtafuta? Kwa nini haya mambo? Kwani hata mimi mwenyewe nikibadilisha, kwani nyinyi mnaonaje?" Baada ya kuzungumza masuala ya kubadilisha dini, alipigwa kofi moja zito. Hatimaye Bi Salma alianza kufoka kweli kweli. Kwa nini anataka kuisaliti dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, afu aingie katika dini ambayo haieleweki kisa mwanamke? Hayo sio mapenzi, hayo sio mapenzi. Hatimaye alivyokuwa akiendelea kufoka, Mzee Abdul Aziz na yeye akawa amefika, akaanza kuuliza, "Kuna mambo gani? Mbona nimekukuta tu hapa watu mnapigizana makelele, kuna nini? Mimi nataka nijue." Bi Salma akazungumza huku akisema, "Si ni huyu mwana, umemuona huyo binti kajistiri vizuri mashallah, na amependeza kweli, anasema ndo mchumba wake." Kwa hiyo kama endapo ni mchumba wake, kuna matatizo gani sasa endapo kimuoa? Sikiliza Baba Rama, amesema hivi kwamba yeye hayuko tayari kubadilisha dini. Ndo ujue sasa. Hataki kubadilisha dini na halafu eti Rama ndo abadilishe dini aelekee huko kwa hao. We binti.
Abe baba.
Unaitwa nani?
Baba, ninaitwa Loveness William.
Loveness William. Kwa hiyo ndio ambaye unataka kumbadilisha mwanangu dini akufate wewe, si ndio? Haya, naomba toka nje. Toka nje haraka sana. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Loveness alitoka nje kwa sababu alijua endapo ataendelea kubaki hapo ni viboko tu ndio vitakavyofuata. Sasa aanze kupigwa wakati ni binti mkubwa. Alitoka nje na hatimaye akaanza kuondoka. Ramadhan akabaki analia humo ndani. Alibaki analia humo ndani, lakini baadaye aliamua kutoka nje na kwenda kukaa kwenye msingi wa nyumba yao. Maskini Loveness atakuwa amepata kweli? Alianza kukaa na kuanza kuwaza. Mawazo yakawa mazito kwake, akiwa anawaza, je, huyu mwanaume ni kweli atakuwa amepata au itakuwaje? Na yuko anamuomba mapenzi, endapo akimpa ni kitu gani kinaweza kutokea? Hapo hakupata majibu, lakini baadaye alikaa chini na kutafakari, akaona liwalo na liwe, kutokana na maisha magumu alionayo, na pia baba yake mzazi ameondoka duniani. Loveness huyu akaona hana budi, akikutana tu na mwanaume anayetaka kumuoa atakuwa yuko tayari, hata kama atamwambia ampatie penzi, yuko tayari kumpa ili aweze kuishi katika maisha ambayo kidogo yataleta mantiki. Baada ya kuondoka, alifika nyumbani na moja kwa moja akaingia ndani kwenda kujipumzisha. Alipoamka jioni, alitaka kwenda kupika, lakini mdogo wake Happiness alimkataza na kumwambia kwamba yeye anafanya kazi nzito kuliko hata yeye, kwa hiyo ni bora amwache yeye ndo apike. Loveness alimsikiliza mdogo wake akamwacha ili aweze kupika. Hatimaye alipika kweli chakula usiku, wakala, hatimaye wakalala. Kesho yake asubuhi na mapema simu ilianza kuita, simu ya Loveness. Baada ya kuipokea, alisikia Ramadhani akiwa anasema kwamba wakutane, lakini akajaribu kumwambia wazazi wake si wameshamkataa kwamba yeye ni Mkristu, kwa hiyo hapo hafai kuwepo. Sasa inakuwaje tena amemtafuta kwenye simu? Akamwambia yeye Rama anampenda sana na hapendi kabisa kumpoteza Loveness. Kwa hiyo kilichopo akubali tu kwamba yeye yuko tayari kuolewa, atakuwa yuko tayari kumuoa na pia yuko tayari kubadilisha dini. Loveness alijipa moyo, hatimaye akaenda moja kwa moja mpaka kule karibu na nyumbani kabisa kwa kina Rama. Wazazi wa Rama waliondoka na kwenda makazini kwao, akabaki Rama peke yake pale nyumbani. Hapo ndipo ambapo alimwambia waende nyumbani. Hatimaye wakaingia tena ndani. Baada ya kuingia ndani, moja kwa moja mazungumzo yao yalikuwa kama haya.
Da,
Nashukuru sana umekuja tena mpenzi wangu, yaani najaribu kukupambania, sitaki nikupoteze lavu wangu.
Haya, nashukuru.
Kwa hiyo vipi sasa, unanipa au?
Jamani Rama, mbona napenda sana hiki kitu? Kwa nini? Nikikupa kweli utaishi na mimi?
Mimi ndo nakwambia, yani hapa ndo umeshafika.
Basi sawa, nenda kafunge mlango tu nikupe, maana umehitaji.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, basi Rama alienda moja kwa moja na kufunga mlango. Hatimaye akamuitia chumbani kwake. Hatimaye wakalala pamoja kitandani na kuanza kumtomasa hapa na pale. Hatimaye kutokana na kwamba binti hakuwahi kufanya mambo hayo, anakumbuka aliwahi kuyafanya darasa la 6, na huyo kijana aliyefanya naye darasa la 6 mapenzi ndiye ambaye alimtoa bikira yake. Kwa hiyo hiyo ikawa ndio mwanzo mwingine tena wa kuweza kupata raha hiyo. Alimtomasa hapa na pale kwenye matiti, akamtomasa mpaka kule kwenye kitumbua chenyewe, na hatimaye akapatwa na msisimko mkali sana. Moja kwa moja Rama aliingia bila hata uoga na hatimaye na kuanza kufanya mapenzi. Walipata raha kuanzia hiyo asubuhi mida ya saa 4 mpaka ilipofika mida ya saa 8. Hatimaye ndipo ambapo waliamua kuagana, kila mmoja akaondoka. Loveness akawa amerudi nyumbani, Ramadhan akabaki pale kwao. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 10 ya simulizi hii inayoitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha imeishia hapa. Kama umezipenda simulizi zetu, tunakuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Mpaka sehemu ya 11 ya simulizi hii iitwayo Mapenzi ni Furaha na Karaha, ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.